Alinipa baba na mama Rashidi Idi Isa Malinita.
Kwa nini umeamua kupiga hivi? Sika sika.
Yani ninavyoipenda Ndanda lazima nipige masitika wajue. Kwa kwanza niko peke yangu. Nimekuja kama lo. Yani mimi ni shabiki lo ngomu na nipanda lori kutoka Mnazi Mmoja mpaka hapa la Korosho. Kuja kusupport timu yangu na nimefungwa kwa magoli niliyofungwa kwa Simba, nashukuru.
Ndanda.
Mawili. Alhamdulillah kidogo bila ningezimia kwa Mungu.
Wewe kabla ya matokeo, baada hata kufungwa zile mbili, ulionaje kwanza Simba wanaingia uwanjani, ulikuwa unaitazama vipi kile kikosi cha Simba kile?
Yani pressure nilokaa nayo mpaka sasa moyo unadunda hujapoa. Sema ni ndio maana nakwambia ni shabiki mwenye roho ngumu.
Sawa sawa. Jumamosi hii hapa Simba na Yanga, utabiri wako unaangusha sehemu gani hapa?
Sema kweli.
Mfano wapate kwangu. Isije wakaja ndani wakaja kuzimia zimia. Mimi niko peke yangu na sijazimia. Kuna tabia za kufa kufa watu ndani, wasizimie somo. Mkaze moyo. Mkaze moyo.
Yeah.
Kama mimi hapo unaoniona.
Sana mzee wa Mtwara.
Okay. Nachotaka nifahamu tu kitu cha mwisho kabisa kuhusiana na hivi ulivyovivaa hivi siku hii ya leo. Je, ni ndio yale mambo ya kudamshi damshi mapema kabisa kutengeneza anga likae sawa au?
Haya madogo kulikuwa na njiwa ndani huko.
Kamleta huyu, kamleta njiwa yeye.
Wewe ulikuja na ule njiwa.
Kulikuwa na njiwa. Kwa hiyo haya madogo madogo tu.
Njiwa kaja naye. Njiwa kaja naye, njiwa Ndanda yule. Kaja naye Ndanda.
Njiwa kadunda.
Njiwa kaja naye Ndanda.
Njiwa naye kadunda na mimi ngenje zote hizi kwao.
Kwa hiyo kusema Simba ilogeki.
Simba sio mchezo. Ha?
Simba ilogeki.
Ai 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 logeki.
Sawa sawa. Shukrani sana. Unaitwa nani?
Rashid jina la ushangiliaji ni Livelu.
Bwana na Ndanda nyuma huko.
Ivelo.
Maana Livelu unaitaka ujue? Yaani Livelu mtu fulani.
Aeleweki eleweki. Na Ndanda chata, chukua chata, chukua chata hiyo Ndanda.
Livelu wa Ndanda.
Ndanda FC, Ndanda Kuchele. Nyama.
Haya bwana mtazamaji, Ndanda hiyo, Ndanda FC, Ndanda.